Hello guys, welcome back to my channel. Leo nilikuwa nataka kuongea kuhusu hii story, sikiza kwa makini. Ndio niliwaambia hii ulimi ni ulimi unaweza tawanyisha dunia, ulimi unaweza sababisha vitu vingi vikatendeka. Kuna huyu msichana ana trend TikTok. Kuna huyu msichana ana trend TikTok. Huyu msichana anaitwa Rorine. Anaitwa Rorine. Yeye ni Mjaluo kutoka Homa Bay. Yeye ni Mjaluo kutoka Homa Bay. Sasa huyu msichana katika ile harakati tu ya maTikTok ile, mnajua tu watu vile wanakaanga macomment macomment. Kuna msichana, naomba unisikize kwa makini. Kuna msichana aliingia kwa video yake akacomment. Hiyo comment nitaiweka hapo kwa video. Wakati alicomment yeye akamwambia, "I promise you that you will never make it to the final labor." Ina maana anamwambia na kuhakikishia yani utawahi toka kwa rumu yenye umezalia. Huyu msichana vile mnamuona alikuwa na mimba. Sasa hii comment tu vile unapitia TikTok na comment comment, ambapo hujui kama wewe unaweza kuwa si mchawi, lakini wewe unaweza kuwa ulimi wako pia unatamka vitu vibaya. Sasa tuende kwa point. Huyu msichana mwenye kucomment hivi anaitwa Mary. Mary anatoka Kinango. Mary ni wa Kinango, kwao ni Kinango. Yani ye ni Masai, lakini ye ni Masai na anatoka Kinango. Na hata ukiingia kwa Mary ana followers wengi. By the way, hata ni followers wangu, unaona? Sasa ana followers wengi. Lakini hii comment yake ndio inastua watu wengi. Unaona kila mtu anamkemea, anamwambia we ni mchawi, umemroga huyu, umemroga huyu, unaona? Yaani comment ingine hii mdomo, na saa hii sasa mdomo inachangiwa na kidole. Manake unajua huyu alifikiria, akatamka na akaandika. Sasa huyu Mary kutoka Kinango, ye ni Masai, lakini hata ukisikiza Kiswahili yake yeye anaongeanga Kiswahili cha Mombasa. Sasa yeye kwao ni Kinango, ingawaji sijui ni Kinango wapi, lakini mi namjua kwao ni Kinango huko. Sasa huyu msichana ameingia akacomment video ya huyu msichana Rorine, akacomment kwa Rorine. Rorine bwanake ni mwanamuziki, bwanake anajulikana sana. Bwanake si ati kwa kuwa ni kijana mkuu. Bwanake anajulikana sana TikTok, ako na wimbo nyingi zimetrend sana. Kuna wimbo pia ameimba na Kijaluo ya kifo. Bwanake anaitwa Aungo Wode Awendo, anaitwa hivyo. Sasa huyu msichana mimi sijui ni nini mbaya, kwa sababu gani huyu bwana yake alinunua gari hii 2024. Ina maana Mungu alikuwa ashainuka, alikuwa amenunua gari hii 2024. Alikuwa hata watu walimpongeza sana kwa FB. Sasa mi swali yangu ni hii, manake hii comment mtu ameiachilia. Huyu msichana alianza kuumwa juzi, amejifungua vizuri kabisa, amejifungua mtoto vizuri, amekaa karibu one week, amerudi kwa nyumba, akaanza tu kuumwa. Na wakati huyu mwanamke alicomment, huyu Mary alicomment hiyo comment, watu wamekuwa wanajiuliza alikuwa anafikiria nini? Je, yeye ni mchawi ama ni nini inaendelea? Ama kuna madhabahu fulani? Unajua kuna vitu zenye hatuelewi. Shetani anaweza kukutumia kuenda kwa mtu ili mtu mwingine asisemekane ni ye ameifanya, iwe ni wewe. Sijui kama unanipata mtazamaji wangu, sijui kama unanipata vizuri. Shetani anaweza kutumia mtu yoyote wa karibu ili isemekane ni wewe, kumbe mwenye hizi madhabahu ni mwingine ndio anazozitumia. Yaani shetani anaweza tumia kila mtu Kumbuka shetani yuko ulimwenguni kuharibu na kutawanya. Je, hii comment ndio imeua huyu msichana ama kuna kitu chenye kimeua huyu msichana? Alafu mimi niko na swali. Hizi pete, pete kama hii pete, hizi pete watu wanaweka. Kuna hizi pete Waarabu wanatumianga, lakini hizi za huku Arabuni ni za kawaida, wanaume wanafaanga. Hizi zenye pete wanamuziki unapata wamefaa, mapastas unapata wamefaa, kina nani unapata. Hizo pete zinakuanga za ukweli ama zinakuanga za nini? Ukae tu ujiulize. Mi nimekuja tutafakari haya. Manake mimi wakati nimeona watu wamekemea huyu mwanamke kukomenti hivyo. Ndio ni vibaya kukomenti komenti kama hiyo, manake huwezi jua kitu chenye kitampata mwenzako, na si vizuri kukomenti vitu zenye hazifai. Je, hii comment ndio imefanya huyu mwanamke akafa? Ama shetani amepitia kwa huyo mwanamke ili akomenti, haambiwe ni yeye ameua huyu, na ila kuna mwenye ako na hicho chanzo cha kifo chake. Manake ukiangalia vizuri hawajuani, hawajai kutana. Mary ana followers, ako na 2K, pengine ako na 2K followers, ana followers. Na huyu Rorine mwenye amekufa ako na followers 120 something hundred, anaelekea 200 200,000 followers TikTok. Na huyu hata ukiangalia video za Mary, Mary ako na mpaka mwanaume, nitawawekea picha hapo, ako huyu mwanaume mnayeona ni mwanaume wake. Sasa chanzo cha huyu kukomenti vile ilikuwa ni nini? Manake sioni mahali wananguzana na sioni mahali wanatoanga. Lakini kuna video zingine ukiangalia hapo nyuma za Rorine huyo, anajiita Achenge ama anajiita sijui Acheng, Aching, Acheng kwa TikTok. Sijui ni Acheng ama ni Acheng, lakini si Acheng, ni hivyo jina iko hivyo, sijui anajiita nani. Ukiangalia kuna zile video hapo nyuma alikuwa tuseme ako na tumadharau fulani, nafikiri ndio. Hata wewe kwa TikTok si watu wote wako sawa. Hata kuna watu mtu wanachukia hata Susan, unapata mtu anamchukia Susan na hajawahi mkosea kwa kuangalia video. Unapata kuna mtu anamchukia Ivano hajawahi mkosea kwa video tu. Unapata tu kuna mtu anachukia hata Senje na hajawahi kumkosea, lakini anamchukia tu kwa yale matamshi yake. Sasa naona ile matamshi yake ndio ilikuwa inafanya huyu mwanamke akomendi hivyo. Manake sioni vile walikuwa wanang'ang'ania kuhusu sijui kama ni kung'ang'ania bwana, kuhusu followers. Ukiangalia huyu followers yake ni mingi, huyu hana, huyu hata ni wa juzi juzi. Hata ukiangalia hata video zake hajafikisha hata video hata 50, video zake ni kidogo. Sasa guys, mimi niko na swali. Je, huyu msichana ndio amekufa? Rest in peace. Lakini sasa hii kifo amekufa ni ya ile comment ama si ya ile comment? Mi nakuuliza wewe mtazamaji wangu, manake kuna vitu tunaweza, unajua ukikaa chini na upige hesabu na ufanye ndio amekufa, lakini ile comment ndio imemuua ama hapana? Mimi hapo sina swali na sina jibu, kwa sababu Mungu amweke mahali alijitafutia mwenyewe. Alafu kitu ingine, muache kuanika mimba zenu kwa TikTok. Mwache kuanika mimba kwa social media. Ongopa kabisa, mwenye anaye kutazama ujui. Kama saa hii mtu anaweza kuandika comment na watu wakaishikilia ni hiyo hiyo, ni hiyo, ni hiyo hiyo na ni hiyo hiyo imemfanya na ikakuwa ni hiyo hiyo. Je, wewe mwenye kunini mimba unafikiri ni watu wangapi? Sasa huyo amekufa, ameacha katoto kadogo wiki moja. Wiki moja katoto ni kadogo kabisa na ashakufa. Na hakungojeka siku mingi. Only one day, siku moja na akakufa. Siku moja tu na akakufa. Manake alipelekwa juzi usiku hospitali na ikifikia asubuhi akawa amekufa. Sasa mi swali yangu ni hii na ushauri wangu pia. Swali yangu ni hii, hiyo comment imemuua ama ni nini?
Ushauri wangu, kama uko na mimba, siku hizi watu siku hizi wanatafuta sacrifice kila mahali. Kama mtu amekosa sacrifice kwao, kwa kuzaliwa kwao, inabidi atafute sacrifice kwa media, inabidi aingie huku kutafuta ma sacrifice. Sacrifice siku hizi wanatafuta kila mahali, si lazima upeane mtu mwenye mko na ukoo. Kwa hivyo guys, tukue careful, tusianike watoto wetu kwa TikTok, sijui hata unatoa sura unaonesha watu vile mtoto. Hakuna, kuna yule mwenye pia pengine alikuwa na huyo mwanaume alikuwa anamtaka na hata kuonea raha, uondoke yeye aingie. Kwa hivyo tukue careful. Mi sina mengi, mi ningependa tu niambie kama nyinyi mnaona aje hiyo comment imeua huyu msichana ama ni vipi? Kwa hivyo guys, tuombee familia, tuombee masista yake, ako na sisters wadogo, brothers pia ni wadogo. Hiyo familia bado iko chini kabisa, na huyu hata nafikiri ana 22 years, huyo msichana bado ni mdogo sana. Kwa hivyo tuombe na Mungu atusaidie, lakini kuwa makini chenye unaandika, kuwa makini chenye unatamka, kuwa makini chenye unafikiria. Ukifikiria kwanza, mimi nataka kufanya hivi, fikiria mara mbili mara tatu. Je, hivi inawezekana? Nitakosea ama itafaa? Ukiketi chini ujiongeleshe, utaifanya hiyo kitu chenye ulikuwa unataka kufanya, utaiacha. Fikiria kwanza. Ukiandika, ukicomment kwa video ya mtu, angalia hii comment itamfurahisha ama itamkasirisha. Ndio zingine zinakuanga za kuudhi, lakini za kifo x, vitu za kumtakia mtu kifo, hata kama ni mbaya, wachana naye. Mungu ndio aliyemuumba na Mungu ndio anamjua. Wewe huwezi jua binadamu zaidi, Mungu ndiye anayemjua. Kwa hivyo guys, support me, subscribe.